Jambo na habari, mpendwa mtazamaji wa PML Online Television, nichukue fursa hii adimu kukukaribisha katika kipindi hiki kizuri cha Sauti za Sifa. Ni kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kufahamu mambo mengi kuhusu uimbaji, hasa uimbaji wa nyimbo za Injili au mziki wa nyimbo za Injili, hasa nyimbo za Injili katika upande wa imani ya dini ya Kikristo. Katika kipindi cha leo nimekuandalia mambo mengi mazuri ambayo naamini utafurahi kuyasikiliza na kuyatazama. Kwa hivyo nikusihi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Karibu. Katika kipindi cha Sauti za Sifa siku ya leo nimekuandalia mgeni ambaye tutakuwa naye, tutajumuika pamoja naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tutafahamu mengi kuhusu yeye, safari yake ya mziki ya uimbaji, wapi alianza, wapi yupo na wapi anategemea kufika. Utamfahamu pale ambapo nitakutambulisha, pale ambapo tutaanza mahojiano naye katika kipindi cha siku ya leo. Kabla ya yote, nikusihi nikualike tufumbe macho tuombe kabla ya kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo. Tuombe. Tuombe. Asante Baba Mwenyezi Mungu wa mbinguni kwa wema na fadhili zako za pekee katika maisha yetu. Tunapokuwa katika kipindi hiki cha Sauti za Sifa, kipindi ambacho kimelenga kuliinua na kulitukuza jina lako kupitia uimbaji, tunakusihi uwe pamoja nasi, mimi pamoja na mtazamaji, mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. EPAFRA Alex Kinunda ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Safari yake ya muziki ikoje? Alianzia wapi? Yuko wapi na anatarajia kwenda wapi? Fuatana nami katika kipindi cha Sauti za Sifa siku ya leo, tufahamu mengi kuhusu kijana huyu. Karibu.
Hello.
Hello.
Naam, hapo unasikika vizuri sasa. Habari yako Mr. EPAFRA?
Ni nzuri, ni nzuri.
Salama kabisa. Karibu katika kipindi chetu cha Sauti za Sifa kupitia PML Online Television,
Asante.
na moja kwa moja bila kupoteza wakati
Naam, naam.
tuanze kwa kupata utambulisho wako maridadi kabisa.
Asante.
Mm.
Naam, ninaitwa EPAFRA Alex Kinunda Kigoma, ni mzawa wa Kigoma.
Mhm. Mm.
Nimeishi Kigoma mpaka sasa.
Okay, mpaka wakati huu uko Kigoma tunavyoongea sasa hivi.
Ya, hata sasa nipo Kigoma, nipo huku kwa muda kidogo mfupi uliopita.
Oh, sawa sawa.
Asante.
Na watu wanakufahamu wewe kama mwimbaji wa nyimbo za mziki wa Injili. Safari yako ya mziki wa Injili ilianzaje? Ulianzia wapi? Ilikuwaje kuwaje? Na mpaka sasa hivi uko wapi na unatarajia ufike wapi labda hapo baadaye?
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Kimsingi swala la uimbaji ni swala ambalo lina historia ndefu kidogo, japo nitaifupisha kwa ufupi.
Mm.
Uimbaji nakumbuka nilianza nikiwa bado PhD
Okay. Pathfinder.
na Pathfinder. Kidogo huko hakukuwa
Okay. Labda tuwaelekeze wale ambao wanaweza wasijue maana ya Pathfinder. Pathfinder ni chama cha watafuta njia katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni vijana wa umri kati ya miaka 10 mpaka 15, si ndivyo EPAFRA?
kweli kabisa
Okay, wewe ulianza ukiwa katika kundi hili la vijana, si ndio?
kabisa kabisa.
Okay, basi hebu tuendelee.
Asante. Kwa hiyo mara baada ya Pathfinder nilipofika form 1 na kumbuka ilikuwa ni shule ya Mboba Sekondari,
Ndio.
nikakuta huduma za uimbaji zinafanyika pale kwa uzuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nikavutiwa nazo na nikapata marafiki ambao walikuwa ni waimbaji pia,
Mm.
wakaniingiza kwenye suala la uimbaji na nikaanza rasmi huduma za uimbaji, japo pia ilikuwa bado si katika extent ambayo ni kubwa,
Okay.
lakini hapo ndipo hapo ambapo huduma za uimbaji kidogo zilikuwa kwa kiasi fulani.
Mm.
Na kwa kipindi hicho sikuwa ninaimba kama mwimbaji binafsi, nilikuwa naimba na vikundi na kwenye kwaya hasa.
Okay.
Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda mbele, nilijiunga pia na kwaya ya kanisa la SDA,
Sawa sawa.
marafiki wengine zaidi ambao walikuwa wanafahamu muziki kwa undani kidogo, wakazidi kunielekeza,
Mm.
nikazidi kuvutiwa na uimbaji. Na nilipofika form 3 ndipo nilipoanza kuwa mwimbaji binafsi, solo artist.
Mm.
Na hapo ndipo nikafanya baadhi ya michakato, mfano kutengeneza beats za nyimbo za kwangu,
Mm.
na nikaanza sasa uimbaji nikiwa kama mwimbaji binafsi, lakini huko huko nikiendelea na huduma za uimbaji kwenye vikundi na kwenye kwaya pia.
Okay, sawa sawa.
Hiyo ndiyo historia fupi kidogo ya uimbaji.
Okay, unatarajia kufika wapi kwenye swala la uimbaji wa mziki wa Injili?
Asante. Kwanza uimbaji ni huduma kama huduma zingine, na lakini pia uimbaji ni ibada.
Mm.
Ninayo malengo makubwa ya swala la uimbaji na nimeshaanza kufanyia baadhi ya vitu, kuvifanyia kazi,
Mm.
kurekodi. Namshukuru Mungu nimerekodi nyimbo tatu, audio na video zake.
Okay.
Lakini pia ninatamani ikiwezekana kwa neema ya Mungu mwakani niweze kufanya kazi ya album.
Okay, sawa sawa.
Na kwenye hiyo kazi nimeshaanza baadhi ya michakato ikiwemo kutunga nyimbo na kuanza kutengeneza beat.
Okay, tunakuombea mambo haya yakae sawa sawa.
Amina, amina ndugu mtangazaji. Lakini zaidi kwenye swala lako la msingi,
Mm.
malengo katika uimbaji ni kuendelea kumtumikia Mungu, lakini pia kufika mbali kwa kuwahudumia watu ambao wanapenda uimbaji ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu.
Okay.
Kwa hiyo uimbaji ninautumia kama huduma kwa ajili ya kuihudumia jamii na kwa ajili ya pia kumtangaza Kristo. Kwa hiyo ninayo malengo makubwa ya kufika mbali kwenye suala la uimbaji.
Amina sana.
Hayo ndio malengo makubwa sana kwenye uimbaji, ikiwemo hiyo swala la kuanza kufanya kazi kama za album na kufikia watu uimbaji.
Mm. Okay, sisi tuko nyuma yako tukikuombea na tunaamini Mungu atayafanikisha haya yote.
Ni kweli, ni kweli.
Umesema una nyimbo kadhaa umetunga na nyingine tayari zimesharekodiwa na nafikiri zipo tayari katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya watu kuzifuatilia huko.
Ni kweli.
Tuanzie kwanza na zoezi la utungaji wa nyimbo. Watu wengi wanatamani kuwa waimbaji, wanatamani kutunga nyimbo, wanatamani waimbe kama wewe. Hebu wapatie uzoefu, ni namna gani unaweza ukatunga nyimbo. Nyimbo kwa mfano kutunga wimbo, yani tuzungumzie swala la kutunga wimbo. Unawezaje mpaka ukatunga wimbo, yani wimbo ukaja wimbo, yani sijui umenielewa hapo?
Nadhani swali lako nimelipata.
Okay, hebu jaribu kuelezea watazamaji wa Sauti za Sifa.
Asante. Ni swala la kutunga wimbo
Mm. Mm.
ni swala ambalo pia Mungu mwenyewe anahusika, kwa sababu nakumbuka mimi mwenyewe nilipoanza kuanza kutunga nyimbo toka nikiwa hiyo Pathfinder mpaka ninafika form sikuwahi kutunga nyimbo,
Mm. Okay.
lakini nilipofika form 2 nilichaguliwa kuwa mwalimu wa kwaya. Sasa nikawa sina namna zaidi ya kutunga nyimbo, na nikamwomba Mungu anisaidie niwe na uwezo wa kutunga nyimbo.
Okay, amina sana.
Nilipomwomba Mungu, namshukuru Mungu alinipatia karama hii ya kutunga nyimbo au uwezo wa kutunga nyimbo.
Mm.
Lakini ni swala ambalo Mungu mwenyewe anahusika, lakini pia ni swala ambalo ni ujuzi unatumika pia.
Okay.
Pia nilizungumza na baadhi ya walimu wakanielekeza namna ya kutunga nyimbo, ikiwemo kutafuta kwanza kitu ambacho nakitungia wimbo mada au mada husika,
Hey.
lakini pia kutafuta melody ya huo wimbo,
Okay.
vitu ambavyo huwa vinazingatiwa sana kwenye wimbo, kwenye namna ya kupangilia wimbo huo na mada ambayo unaitungia wimbo.
Naam, sawa sawa kabisa.
Kumbuka kuna baadhi ya watu ambao mwanzoni walikuwa wakinielekeza hata namna ya kutunga nyimbo. Mwanzoni nilikuwa natunga nyimbo pengine zinakuwa zina makosa fulani, lakini walivyozidi kunielekeza, namshukuru Mungu pia akazidi kuwezesha nikatunga nyimbo pia hata sasa.
Amina sana. Basi na okay, basi tunazidi pia kukiombea kipaji hiki kiendelee kuwa mbaraka kwa watu wengi duniani kote.
Iko hivyo ndugu mtangazaji. Amina sana ndugu mtangazaji.
Naam, Aliacha Vyote nafikiri ndio jina la wimbo ambao mpaka sasa hivi uko YouTube, wimbo wako ambao uko YouTube.
Ndio kabisa.
Nimeipatia kwa usahihi?
Kabisa umeipatia.
Unauzungumziaje huu wimbo? Nini kwanza kilikupelekea ukatunga huu wimbo? Na pia ni labda umefanikiwaje kurekodi ukawa katika video, na ni changamoto gani zimekukuta mpaka hii kazi unaifikisha hapo ilipofika sasa hivi? Umenielewa?
La
Umeelewa? Karibu.
Ninaweza nikajibu namna hii. Ambalo linaongoza kutunga huo wimbo ni wa Filipi sura ya 2 fungu la 6, ambapo Paulo anasema kwamba hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Okay.
Niliposoma lile fungu nilipata tafakari ya kina ikanifanya kutunga ule wimbo.
Oh.
Na mwanzoni sikutunga ukiwa umekamilika, nilitunga tu chorus na baadaye nikaja nikatengeneza beti la kwanza na beti la pili pia. Na kwenye recording ya huo wimbo ninamshukuru Mungu kwa kunipatia marafiki ambao kwa kweli wamekuwa baraka kwangu.
Amina.
Walinisaidia kwenye hata arrangement ya wimbo na hata kwenye kugharamikia gharama za studio, japo kulikuwa kuna changamoto ya kifedha. Lakini ninawashukuru sana marafiki, hasa marafiki wa Natukasa wa Mzumbe na washiriki wa Mzumbe.
Amina sana.
Kwa baraka mkubwa sana kwangu kwa kuwezesha wimbo huo na nyimbo zingine zili kurekodiwa pia.
Okay, safi sana.
Changamoto kubwa ilikuwa ni changamoto ya kifedha, japo Mungu pia ameendelea kunipigania na nikakaa vizuri pia.
Amina, tunakuombea pia mambo yazidi kuwa mazuri ili uzidi kutubariki.
Amina.
Okay, katika waimbaji wa mziki wa Injili duniani kote ambao unawafahamu, ni yupi unavutiwa naye sana ambaye unaweza kusema huyu ni mentor wangu au huyu ni role model wangu?
Naam, naam. Aha, mwimbaji ambaye ni kama role model kwangu.
Role model yani nyimbo zako unavyozitunga, jinsi unavyoimba, yani unasema mimi nikiimba kama yule fulani, itapendeza sana.
Asante. Wapo waimbaji mbalimbali ndani ya nchi yetu hata nje ya nchi yetu. Kuna waimbaji ambao huwa ninapenda kuwatazama na kuwasikiliza na kujifunza vitu kwao, ambao pia natamani siku moja nifike kufika viwango vya kwao. Yupo, nikianza na nchini kwetu, yupo mwimbaji anaitwa Barrett. Huwa ninasikiliza na ninatazama nyimbo zake na nijifunza vitu kwake.
Barrett Mapunda.
Ya Alex Mapunda. Lakini pia nje ya nchi yetu mwimbaji anaitwa David Phillips.
Okay, David Phillips yuko pale Geza Vocal Band.
Na Geza Vocal Band kule. Huwa ninatazama pia nyimbo zake na ninajifunza vitu vingi kutoka kwake. Natamani siku moja pia niweze kutoka nyimbo kwake.
Okay, amina sana na tunaamini utafika huko.
Amina.
Okay, sasa tunaelekea elekea mwishoni mwa interview yetu hii, kipindi cha Sauti za Sifa kupitia PML Online Television.
Ndio.
Kuna watu watatamani wabariki wakati fulani, wewe watakupataje? Labda kwa mfano tuseme labda kanisa la Waadventista wa Sabato Nyegezi, Mwanza, Tanzania, likakuhitaji uhudumu kwenye huduma ya tukio moja hapo kanisani, wanaweza wakakupataje wewe huko Kigoma?
Naam. Asante. Kwenye namna ya kunipata, niko kwenye mitandao ya kijamii japo siitumii sana, lakini wanaweza kutumia pia mawasiliano ya kawaida hii normal contact. Lakini kwenye upande wa mitandao ya kijamii Instagram natumia jina la EPAFRA Alex, Facebook natumia pia jina la EPAFRA Alex. Ndio pia nina akaunti ya Facebook natumia jina la Alex Kinunda.
Okay.
Lakini kwenye normal contact wanaweza kutumia namba ya 062 062 83 63 na mwisho 413. Lakini pia 06 59 33 na mwisho 413.
Amina sana. Nafikiri watu wamezichukua kwa makini, lakini pia watazamaji watakuwa wakizitazama kwenye TV zao, au kwenye vifaa wanavyotumia kuangalia kipindi hiki. Naamini watakupata kwa usahihi kabisa.
Amina.
Naam, ujumbe wako kwa watazamaji, wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi cha Sauti za Sifa kupitia PML Online Television ni upi?
Asante. Ujumbe ambao nawapatia, waendelee kusikiliza kipindi hiki, lakini pia waendelee kusapoti waimbaji wa nyimbo za Injili ili kazi ya kusonga mbele. Na kimsingi waendelee pia kumtumaini Mungu, maana ndiye mwezeshaji wa kila kitu.
Amina sana.
Asante.
Amina. Basi nikushukuru sana kaka EPAFRA Alex Kinunda kwa kukubali kujumuika nasi katika kipindi cha Sauti za Sifa siku ya leo.
Naam, naam.
Nikutakie mafanikio mema, baraka tele. Tunakuombea kwa Mungu uzidi kuendelea Mbaraka kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote, na wengi wakaione nuru ya Kristo kupitia huduma yako.
Amina.
Okay, nikusihi pia uzidi kufuatilia kipindi hiki na uzidi kuambia watu kuhusiana na kipindi hiki. Naamini sote tutabarikiwa kwa pamoja.
Amina ndugu mtangazaji.
Basi nikutakie jioni njema na kila kitu chema katika safari yako ya.
Miongoni mwa kazi maridadi na bora kabisa ambazo Epafra Alex Kinuda amezifanya ni wimbo ambao unakwenda kwa jina la Aliacha Vyote. Wimbo huu umekuwa mbaraka kwa watu wengi na wengi wameiona nuru ya Kristo, kufahamu Kristo kupitia toleo la wimbo huu ulioimbwa na Epafra Alex Kinuda. Nikukaribishe tubarikiwe pamoja pale ambapo utasikiliza wimbo huu.
Natambua yupo Bwana wangu anipendaye kweli, anijali mimi siku zote, chini ya mbawa zake ni salama. Aliacha vyote akashuka chini, akanifia mimi mdhambi, hakuona kule kuwa sawa na Mungu, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Aliacha vyote akashuka chini, akanifia mimi mdhambi, hakuona kule kuwa sawa na Mungu, kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
Nikushukuru wewe ambaye umekuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mwisho wa kipindi hiki unatoa fursa ya maandalizi ya kipindi kingine. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki siku ya leo, niseme asante sana na Mungu akubariki. Usikose kujumuika nasi katika kipindi hiki siku na muda au wakati mwingine kama wa siku ya leo. Jina langu ni Pantaleo Msangwisha. Asante na ubarikiwe.